Naitwa Lilian Kapakala, ni meneja wa kanda Mashariki Kusini. Tuko Mafia Kiegeani. Hili ni eneo la Kiegeani, kata ya Kiegeani katika wilaya ya Mafia. Mafia ni kisiwa, na ili eneo tumegundua kwamba tuliangalia ile eneo, unaona plastiki za kila aina, na hizi ni takataka zinazotoka majumbani, maeneo ya biashara na maeneo yote ya Mafia. Na ili eneo ni eneo ambalo si la mtu binafsi, ni eneo la serikali ambayo inasimamiwa na mkurugenzi wa halmashauri ya Mafia. Kinachoshangaza ni kwamba takataka zinaletwa hapa, takataka ambazo hazitaki kuletwa. Tayari tu sheria ya mazingira na kanuni zake za katazo la mifuko ya plastiki zimekataza plastiki yoyote isije kwenye ardhi. Plastiki yoyote imekuwa banned, haitakiwi kutumika, na kwa chupa za plastiki zote zimeelekezwa kuweza kuchakatwa zisije tena kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo tuombe kwanza halmashauri ya Mafia waache mara moja kutupa takataka maeneo haya, watenge eneo ambalo litakuwa mahususi kwa ajili ya kutupa takataka, lakini wahimize wananchi kwa ajili ya kutenga taka kuanzia majumbani, maeneo ya mabiashara, mahotelini, taka ziweze kutengwa na taka ambazo zinarejelezwa ziweze kurejelezwa. Lakini kuanzia masokoni kuhakikishe kwamba kampeni ya katazo la mifuko ya plastiki lifanyiwe kazi kama maelekezo yalivyotoka, na hatutaki kuona tena plastiki Mafia. Kwa hiyo tuwaombe sana mkurugenzi halmashauri ya Mafia na wadau wote wa Mafia kuweza kuhakikisha plastiki tunaitokomeza na kulinda mazingira yetu. Ile eneo lina ndani tu ya 60, ndani ya mita 60 unaona kuna eneo la maji, ni korongo la maji linalopeleka maji, ambayo haya maji kwa maeneo mengine yanatumika katika umwagiliaji wa mboga, lakini leo hii tunaweka taka maeneo haya, na ukiangalia tunazichoma, zinachomwa hizi takataka, ambao ni kosa sana kabisa. Nikatumia kanuni za taka ngumu, haturuhusiwi kuweza kuchoma takataka kwenye maeneo yetu. Asante.
Omari wa Kilindoni hapa Mafia. Unaona bwana, sisi bwana tunahusika na kuchimba mchanga. Unaona bwana, na mchanga tunavyochukua hapa shimoni huwa tukishafikisha gari pale tunachimba mchanga. Unaona, tukishachota mchanga tunamlipa mwenye shimo. Baada ya kushalipa mwenye shimo, kuna dada mmoja mkata ushuru pale anaitwa Fatuma, huwa tuna Fatuma Mpunga, huwa tunamlipa ile hela, unaona, ya ushuru. Huku tunalipa hela ya shimo kwa mwenye shimo la mchanga shilingi 12,000, kule tunalipa shilingi 4,500 ushuru. Kwa hiyo tunakuwa tumesharuhusiwa kwa kwenda kuuza mchanga. Ili
Kwa hiyo tunaomba taratibu zote na halmashauri yako tutaongea nao, sawa? Kwa hiyo ni na hautaweza kuendelea kwenda kuchukua mchanga. Kwa hiyo tunaomba urudi, taarifa zaidi kesho tutaenda kwa mkurugenzi tujue kwa nini unachimba mchanga eneo hili na vibali vyako viko wapi. Sawa?
Sasa.
Na asante.
Mimi kwa jina naitwa Mngwali Yali, makazi yangu nakaa Kitomondo Sekondari, kitongoji cha Kitomondo, kijiji Malimbani, kata Kiegeani. Dampo nalizungumzia ambalo kusema kweli kama ni wananchi sisi linatokea kiasi kikubwa sana, kwa sababu kipindi cha ubaridi wa kusi, kipindi cha mvua za masika kuanzia mwezi wa 4 mwezi wa 5, ambako ninatoka ni harufu chafu sana, kwa sababu vichwa vya kamba na matakataka mengine, kwa harufu yake mpaka kwetu tunakokaa kule sekondari Kitomondo, ambayo ni harufu zinafika hata kula chakula kina shida. So hiyo kitu sisi kinatokea, lakini isipokuwa kuwa pameamuliwa na viongozi wakubwa wa serikali. Mtu wa chini kama mimi, hata nyumba kumi si kiongozi, hata nikaongea hakuna linalofuatiliwa. Kwa sasa kaongea mtoto mdogo, mama atakanyonye mikwisha, utanyonya baadaye, hakuna zaidi. Kwa asante sana.
Abdul Kitungi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Tumepata taarifa kuhusiana na NEMC kuja kufunga sehemu ambayo inadhaniwa kuwa ni machimbo ya mchanga na dampo.
Na kwanza moja niweke wazi tu kwamba halmashauri ya wilaya ya Mafia ni wadau muhimu na ni wadau wakubwa sana wa utunzaji wa mazingira. Lakini pia halmashauri ya wilaya ya Mafia tupo katika kulinda na kuzisimamia sheria mbalimbali ambazo zimetungwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukweli wa taarifa ni kwamba eneo lile lilikuwa ni machimbo na kwa sasa limenunuliwa na serikali ya kijiji kwa ajili ya ujenzi wa dampo ya kisasa. Mpaka sasa halmashauri imeshatenga shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa dampo hilo. Na pindi itakapokuwa tayari tutawaona wataalamu wa mazingira hususan au wataalamu kutoka NEMC ili tuweze kushauriana nao na kushirikiana nao katika kuhakikisha tunatunza mazingira, wao wakiwa kama ni wataalamu ambao wanatoa maelekezo na sisi tupo tayari kuyafuata katika kulinda na kutetea sheria na kanuni za utunzaji wa mazingira katika taifa letu. Asante.